Popo mbili zavuka mto na Zlatan Ibrahimovic. Jioni moja pale Milani, jiji la maraha na fasheni Italia, Zlatan alipewa kipaza sauti awazungumzie Pep na Jose Mourinho. Zlatan aliweka wazi kuwa Pep alikuwa kocha pekee ambaye sio mkomavu zaidi kuwahi kufanya naye kazi na kutomkubali. Akafikia mbali na kusema, ikiwa Jose atawasha taa ili mwanga uangaze chumba, basi ataweka pazia ili mwanga usififie. Zlatan alionyesha dhahiri mahaba yake na kuhusudu mbinu na maisha ya Jose Mourinho kwa wachezaji wake kwa kila kitu. Kwa upande mwingine, alitazama maisha yake na mtaalamu Pep pale Barcelona wakiwa na kikombe cha kahawa katika meza ya mwandishi wa habari, akamuuliza zaidi kuhusu maisha ya Pep na wachezaji. Zlatan akaeleza kuwa Pep ana falsafa ya kuwafanya wachezaji wake wawe vipande vyake vya chess na kufanya kila kitu kulingana na yeye kwa undani kamili. Haikuishia tu hapo, Pep huwa anawadhibiti wachezaji na kuangalia hata nje ya uwanja. Pep ni baba, anamfanya mchezaji kama mtoto wake. Akitoka nje ya maadili na mstari, basi utaadhibiwa, na hana muda wa kumsubiri mchezaji aendane na mazingira yake. Hatoi muda kwa wachezaji wake. Machi ya Zlatan alivuka mto zaidi na kusema siku moja Henry Thierry aliwahi kufunga goli tamu, Pep sekunde kadhaa mbele alimtoa na Henry alishikwa na butwa. Yote ni kwa sababu Henry hakufanya alichoagizwa na Pep. Pep hana tabia ya kuwapa wachezaji uhuru. Zlatan alijua kwamba Mourinho huwa anawachukulia wachezaji wake kama marafiki na familia yake na kuwapa uhuru zaidi, na hii ndiyo siri ya mafanikio yake. Ukiwa hujaingia katika mipango yake, basi atakupa nafasi tena. That's why wachezaji walioonekana kufeli hufaulu kwa Jose. Wote Jose na Pep ni walimu wazuri na wamefanikiwa katika falsafa zao kutokana na kile wanachokiamini na kusimamia zaidi wanachokiamini kwa misimamo yao thabiti. Macho ya Zlatan yanatuvusha zaidi kuona lifestyle zao kati ya Pep Guardiola na Jose Mourinho. Nani unamkubali na kwa sababu gani? Andika maoni yako hapa chini.